Ua! Watu wangu, huku mambo imeendelea kuwa moto zaidi. Tuko Roysambu, tunakupeperushia mambo live live hapa hivi ndani ya Biggy TV, na usikose kusema, usisahau kusubscribe mtu wangu, subscribe kama huja subscribe, maana Gen Z wanasema we must occupy today, if it's not today is right now.
Lakini akishaingia hapo ana change.
Safi hapa.
Who knew Ruto akibeba Biblia akienda kanisani would come and blast us this much?
No.
I can remember very well wakati
Who alisema in 100 days akichaguliwa, twendeni tukaangalia projects.
Akiweka Biblia chini.
Nionyeshe project yenye tumefanya. Ni kutenga.
zimetengwa nyingi.
So I will tell you
Hey, big up, big up we.
Kula pesa za wanafunzi.
Wakenya siku zote.
and this is a message also.
Bwana Peter Kioi,
Hata kasarani imewekwa chandarua.
Yeah.
kuna wakati tulikuwa pale, ilikuwa masaa ya saa 5 kwa saa 6. Tulikuwa tunasikia watu wakisema ya kwamba kuna hired goons ambao wamekuwa hired na kanisa
Ah, Lady Jacqueline kutung'ora tu mneti hapo hivi.
Lakini alikuwa
wakapiga majenzi huku
Alikuwa na alilipwa do.
akaenda alikuwa do akaepa
wakawamaliza, whereby so many people waliweza protect that incident.
Mm.
So sijui kwa hilo jambo.
Kwa kanisa kukomboa goons, kwa protect is something that is uncalled for. Nadhani kama Mungu ndio ulinda mwanadamu, kama si hivyo Biblia inatuambia. Sasa wao wakija kujilinda na kutupiga, alafu hao goons wenye wanakuja kutupiga wanatuuliza nini?
Unajua kanisa ni ya uongo.
Kwanza I'm so sorry to my friend Truth Watchdog, I heard that amepigwa and ndio maanake nimekuja kwa hii kiwanja. All along nilikuwa natembelea huko tukikimbizana. Ukiangalia pale chini barabara imefungwa. Pale chini, by the way, kuna Gen Z wana demonstrate pale chini sana. Mbio sana.
Pale chini
Si sawa? And we are not here for cameras. Mimi ndio maanake hata sijaingia live. Sijaingia live because I didn't want ati ikae kama nakuja kubeba umati. Nikitaka umati napika chai mzuri sana pale TikTok natulia kwangu.
Pita uko sawa mbaya bro.
Umesikia?
tunakunywa tunaongea.
But niko hapa because of solidarity.
Yes.
Sasa hao wanapiga watu na by the way kama mko hapa na mnajali, tunaweza visit kama police station tuangalie ni nani wako wameshikwa, ni nani ngapi wameshikwa, ni nini shida, na tuulize OCS maybe hao umewashika, umeamua kuwalisha kwa wiki moja, wiki mbili ama ni aje?
Eh, twendeni. Tunaweza enda Pita bana.
Because pia polisi wanafaa kuelewa.
Kwa watu walikuwa off wanajienjoy.
And in Kenya constitution, except that we have not noticed ya hatukupeana kwenda ku nini kufanya hizi maandamano, lakini tuliwapatia notice kwa media that we are coming. So they were just
mapema sana.
So they were aware.
reply. They replied.
And it was
Kaswarika.
They
very
Hata waliweka
replied.
clean.
Na kuna pasta kwa kanisa ya Jesus Winners
stamp, waliweka stamp. Barua yao iliwekwa stamp.
Bana.
amevaa suti ya purple kama koti yangu. You will not betray my purple suit.
Yeah. Huyo tunamsalimia.
Yaani anakuja kutuambia tukuje na tumuoni.
Salamu.
Unajua ile nimemwangalia tangu simuoni.
Welcome.
Ako wapi?
Salamu.
Where is he?
We tuko ground.
You tap the screen guys, you share the live.
Alisema wakati alikuwa live, alisema wako na malaika wa kuwalinda.
Mnatumia dika kitu bana nikunywe maji jo. Namba ni 0111 46
Eh?
Alisema hivyo, na mimi nikamreply nikamwambia ule malaika alirushwa kutoka
4106. Thank you guys. I love you guys.
Maybe
Kwani malaika alikuwa
mbinguni. Ule
two or more questions
kubaya?
malaika alirushwa kutoka mbinguni.
niende.
Truth Watchdog sahi ako wapi? Mliweza kumpeleka hosi ama?
Alisema hivyo, alikuwa live.
Ama babanga ndio wamegeuza malaika.
Alikuwa live. Huyo pastor.
Let me give him a call. Let me give him a call right.
So guys, hapa tuko live live from Roysambu. Gen Z wamekuja ku attack, ku occupy the church of nini? Of Winner. Ndio hao maskari wameanza kukuja kwa wingi sana. Maskari wameanza kuingia kwa wingi, majeshi wamejaa huku hivi, matiaga zinapigwa, maskari wako maelfu na maelfu. Eh? Kumeharibika. Cha kwanza nichukue makara. Eh, na tuko katikati yao, hebu tuepe huku. Guy. Ni kubaya. Kumedhoka, kumedhoka, kumedhoka watu wangu, eh?
Tunashindwa huko tutaenda.
Tuko karibu na kanisa. Watu wote wameweza kuondolewa katika sehemu ya kanisa. Kule juu, huko kwenye kamera
We are tired.
Hadi wale watu walikuwa genuine sasa wanaanza tu kupressure. Huko kwenye mnaona huko ndio kanisa iko.
Sasa atashangaa. Nipigwe rungu na tear gas na hao watu. Nani amesema ni jeshi na hii ni jeshi haiwezi kuja kuingilia ujinga kama hii. Kwanza wanasikia vibaya shamba yao inachukuliwa hapa. Kwanza hiyo shamba
Hiyo shamba ina
So watu wangu, hapa ni Roysambu na People protesters wamekuja huku ku occupy, wamekuja ku occupy Jesus Winners Ministry yake Bishop Mwai, na mimi nakupeperushia moja kwa moja na niko live. Guy, na hii inaenda mbali.
Hiyo niliwaambia hiyo ni
Cheki huko venye nini wanapigwa. We! Makarone.
na hiyo inaenda ilikiwaka moto.
Wameingia sasa kwa fujo. Hiyo inaenda mbali sana hiyo grenade. Hiyo nini? Tear gas. Askari wameamua kufukuza watu kabisa na kanisa kwa sababu
Next watarusha hii side. Ndio wameona masancho wameondoka, watarusha huku.
Anataka kurusha huku.
Eh.
Anataka arushe huku.
Wanajua kwenye kuna ngori.
Hawa sasa ni wenye wametoka kwa kanisa pale, si ndio? Maybe pasi anataka kutoka kwa kanisa. Lakini si wameweka huku security. Security yenye iko huku.
Wataweza kulipa hawa watu wote.
Wapi? Wacha kulipa, mimi sioni hata Gen Z wakikaribia hiyo kanisa yenyewe.
Watakaribia.
Ndio hiyo. Wanaua! Watu wangu, huku mambo imeendelea kuwa moto zaidi. Tuko Roysambu, tunakupeperushia mambo live live hapa hivi ndani ya BIGY TV, na usikose kusema, usisahau kusubscribe mtu wangu, subscribe kama huja subscribe, maana Gen Z wanasema we must occupy today, if it's not today it's right now. Wameamua na kumeharibika zaidi. Mkiangalia hey. We. Wameleta reinforcement hapo hivyo, maaskari wakaongezeka kwa wingi zaidi. Ukiangalia all the area inakaa moshi, hizo ni moshi za tear gas. All the area, kila mahali saizi ni moshi za tear gas. Kuna lipuka, kuna pigwa, watu wanapigwa ma rubber bullet, watu wanapigwa huku na ma tear gas. Life niko hapa hivi nakuletea ndani ya BIGY TV. Usikose kusubscribe pale hivyo. Media imejaa huku na maaskari wanajaribu kutawanya nini? Kutawanya wanaandamanaji wasikaribie kanisa, maana pastor sasa ndo anataka kutoka. Ukiangalia hivi kanisa kwa mbali pale TRNA ndo pastor wa washirika sasa service ya pili inaanza kuishaisha. Sasa washirika wanaanza kutoka. Hivyo basi ndo maana maaskari wameleta reinforcement, wakaongezea ghasia kabisa ili kuwatawanya wanaandamanaji na wasikaribie. Wamekimbizwa, wamefika na kule chini, wako kule chini kabisa, na maaskari ni wengi sana huku. Ukiangalia, nikikuangalishia mahali ya pili, kuna watu wanakuja na hii side ingine, na mambo ni mbaya sana. Maaskari wameshika doria kila mahali. Ukiangalia hapa kuna cruiser na wanashuka kisirisiri, na pia hata zile magari wanazitanga nini, Masubaru boys pia wako huku hivi wanapiga doria kando kando, wakiona wewe ndio unasumbua ama unajaribu kukusanya watu, wanapita na wewe vibaya sana guys. So endelea hapo kusubscribe, usubscribe kama huja subscribe na ulike to BIGY TV, tukikupeperushia live live, si ndio? So askari wako huku kwa wingi sana, wako kila mahali. Sasa inabidi tunakaa chonjo chonjo. Ukiangalia watu sasa ni wanatokea kanisa. Nimedhani umebeba tishu ya kupanguza tear gas. Oh, wamechoma, wamefunga tena barabara huko chini ukiangalia. Kuna barabara imefungwa na huko. Nimezoom sana. Kuna barabara imefungwa na kule. So watu wangu, maaskari ni wengi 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 sana, wengi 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 sana. Wengi na wako kwa wingi zaidi huku hivi. Wanasema lazima hiyo 20 million wapewe, watake wasitake, lazima wapewe. Wacha guys tuende karibu karibu tunyemelee nione kama kuna kitu yoyote ndakukapchia. Kurusa zimejaa huku.
Watu wangu, kurusa zimejaa huku kila kona. Ukiangalia kuna cruiser pale, kuna gari ingine ya polisi pale iko ready kushika watu na kuwaweka ndani. Ha? So mtazamaji wangu, usichoke, usikonde. Kuna rori pia iko kule ukiangalia, alafu kuna rori inarudi, kuna gari cruiser ambayo inataka kupea Pastor Mwai escort, inataka kumtoa kwa kanisa imkimbize mbali na church, inataka impeleke kando na church, mbali na church. Unajua nimeona hii iko inazima beta tu.
Eh?
Nimeona iko inazima beta tu nirekodi video sasa ndaenda upload.
Direct.
Na venye live ya TikTok ilikuwa imeshika sasa imefika 200 na.
Hata 200 zilikuwa 230. Huyo mwenye anaongea ananiambia ati niongee Kikuyu unanyongwa na mate. Ambia si mate inanyonga, ni venye tunakimbia. Na sana sana unaangalia juu.
Ah. Kumbe ina oh, nisitupiwe.
Eh. Hiyo kitu naona kama ni ndege. Naona venye inakuja ikiwa imewaka.
Bana, nasikia tu.
Nani? Wacha mimi niweke matawi mbili kwa mdomo. Mimi venye nimesikia koo.
Eh?
Eh? Unaona saa hizo simenianya nikichukua hiyo TikTok live inacheza vingi.
Ah.
Eh?
Sijui kama nikaijisave.
Nilikuwa hapa, si utaona hiyo yenye imelipuka nikiwa hapo chini ile miti hapa kwa mti.
Eh?
Hebu na hii mkebe inakuwaga imebeba nini na
Oniaka kati ya gas kenyewe.
Eh, hii ndio tear gas hii. Na hii naweza bebea mama aenda. Na ni moto.
Usikia hata hii bado iko na hii harufu.
Eh?
Bado iko na harufu ya tear gas. Ndio maana ikikuangukia na kuchoma.
Ona huyo amechukua hadi vitu. Hizi ni zile mara zamani. Ndio wanajifanyaga wasanii.
Eh?
Wenye hizi mavitu.
Oh.
Ah, cheki. Unajua yule jamaa Mkikuyu anaimbaga anaitwa Shokora Nairobi?
Eh, Safara Kadhimiti.
Eh, niko na namba yake.
Eh. Hata inaona siku hizi anapiga media.
Anaona contact. Ai. Tena anataka ipige huku nyuma yetu. Ai.
Nani anataka turushiwe tear gas? Mimi naenda huko karibu.
Hiyo ni wanajeshi. Wanajeshi wanakuwa na ujinga sana. Nao wenye wamekasirika. Umeona walikuwa pale.
Eh?
Wameanza kuwarushia mawe huko. Watoke kwa hiyo barabara ya kanisa.
Oh, maybe pastor, ukiona hivyo pastor, ibada maybe imeisha wanataka kutoka.
Huyo jamaa watu wake.
Eh?
Huyo jamaa kana gari watu wake.
Ai we, tumekalia mbali sana na media bwana. Watu ndo wale huko wamejaa. Wako mbali, hapa ni Roysambu.
Nataka nikaanza ndio sasa niweze kupiga media vizuri. Ya Kikuyu. Ya Kikuyu ama Kiswahili. Wewe unaniambia niongee Kikuyu, ati Kikuyu ndio inawezana.
Yoyote.
Haya, ona. Ni kama kuambia. Lakini yako si ya TV. Mwiroreri wakwa wa BIGY TV o ta ũrĩa ũrakĩona gũkũ mũtambũrũko wa andũ nĩ kũrakara. Ngai. Ngoja. Tuko na matawi.
Hautaki kutoa maoni.
Ngoja niweke matawi.
Hapana, usiweke. Nimekuwa na kuenjoy basi. Ama naweza pata mahali wanaweza nichajie hii kamera kidogo.